Na mimi kwako nishazama Betty Kyallo, kukupenda si hatia, hata wanicheke tayari nishapenda mara mia. Naona kwa macho yangu sasa naona Betty Kyallo. Hata nyinyi mnajua hivyo. Naona Betty Kyallo.
Betty peke yake, Betty peke yake ndio na
Mwangalie
Eh?
kufuli hii.
Unajua mimi hata sijui ametokea wapi. Ana interrupt interview. Oh, unajua kila msee kuna mtu mwenye anaangalia, si ndio? Mimi kwangu level yangu ni Betty Kyallo.
Hey guys, my name is Meki Muish and welcome to JohncenaSilver TV. Subscribe to the YouTube channel na kawaida yetu ni kama kawaida.
Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea. Yo, mambo vipi? Dada ni gani mazee JohncenaSilver? Kawaida yetu ni kama kawaida, yani our normal is normal. Kama unaona Kondele Man niko naye hapa hivi na mmewahi muona nyuma siku zingine hapo nyuma. Sijui alikuwa anapeana story gani. Kijana mchangamufu sana, ako sharp, eh? Kijana kila tujui kama akili yake iko sawa ama juu ukiangalia cheni yake iko ni kama mwenda wazimu yani.
Drip on drip, drip upon drip, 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 drip.
Kijana kutoka Kisumu. Make sure umesubscribe sasa.
Make sure umesubscribe kwa channel yangu kwanza, Kondele Man. Ile Kondele ya Kisumu, unaandika tu Kondele ile ya Kisumu alafu unaongeza man, Kondele Man. Subscribe hapo.
Wewe ni kijana wa Kisumu.
Kondele huko Kisumu. Kondele Man ni mimi sasa. Hakuna Kondele Man mwingine, ni mimi.
So hizi vitu tusikie nikuuliza hizi vitu, hii ni vitu gani hizi?
Hizi niitwa drip, pure drip. Unaona hii? Hii kifuli inamaanisha huu ni Mungu. Unanielewa? Hii chain inamaanisha, unaona hizi chains, hizi ni challenges. So with God you can overcome the challenges. Unanielewa? Yeah. Wameelewa sasa, umeshikanisha? Na hii huwezi pata hapa Kenya. Drip on drip, clean drip, drip.
Na sasa umepotea sana, tukuone Nairobi, ulikuwa umeishia wapi?
Mimi nilikuwa nimeenda Kisumu, nilikuwa nimerudi Kondele, nilikuwa nimeenda kuunda mangoma kalikali, vitu kalikali.
Kuja hapa, ati unasema nini? Ati unasema nini?
Ati ana
Unasema nini chini chini? Kiati, unasema nini?
Achana na yeye.
Eh?
Achana na yeye.
Ni bangi ama ni nini? Sasa hii ni nini?
Iko sawa hii kijana.
Eh?
Iko sawa hii, wewe kuja. Iko sawa. Wewe
Anabeba nyororo kama ubwa.
kaa kando kidogo hata kama wewe nani.
Eh?
Kaa kando.
Ako na mbe nyororo kama ubwa.
Ngoja, kaa kando kidogo basi. Nyororo si zako hizi, hazija kuhusu.
Wewe huyu mchezo hatutaki.
Sasa mbona
huyu jamaa ako na bati, ningekuwa Kondele angekuwa muona fire fuego. Kondele, we don't joke with the police. Si hata unajua? Si unajua Kondele, Kondele inamaanisha nini?
unatoroka nyuma, si ukae hapa?
Kondele, sasa nilikuwa nakwambia like, yani nilikuwa nimeenda kuunda song kali kali, face of Kenyan music.
So kuna ngoma uko nazo na hii kichwa yako iko na nini?
Hii inamaanisha intelligent. Mtu yote mwenye akona kero huko nje, na si intelligent, huyu ni mtu amerogwa. Hii inamaanisha intelligent. Watu wenye wako na kero ni maprofessors, madaktari, unanielewa?
Pilot.
Mapilots. Kama uko na kiara na we si intelligent, wewe umerogwa. Unaona? Mimi nikumaanisha sana sasa I'm the most intelligent artist. Nawaletea muziki fresh, muziki kali. Ndio maana nimerudi sasa na hit song moja kali sana. Hii mtaipenda, hii mtaipenda.
Sasa kijana anasema yeye ni msanii. Kwanza ile siku kusema wewe ni msanii ama umeenda kurudi Kisumu kwa msanii?
Mimi nilikuwa msanii. Unaona hii ni drip ya msanii. Unaona nilikuja ku take over the industry.
Ni msanii wa nyimbo gani?
Kenyan, face of Kenyan music.
Nyimbo gani hizo?
Mimi napiga yote. Napiga hip hop, napiga drill, napiga benga, napiga lingala, napiga
Piga moja moja. 10 seconds, 10 seconds.
hii ngoma nimededicatea Betty Kyallo. Hii ni kali. Ati Betty Kyallo, me I love you na na na. Kondele man love you na na na. Hamia singing me I love you na na na.
Kaa hapa.
This boy them love you, so me wanna give you some lovey lovey dovey. Girl you know me well, wanna put you in a story. Anything you want me a girl no worry. Soon me a take you to Kondele. Na mimi kwako nishazama Betty Kyallo. Kukupenda si hatia, hata wanicheke tayari nishapenda mara mia. Kwako nitavumilia, kama ni Nairobi mimi nishafika. Mami mahari mimi nitaleta, nitongeza hela zangu pia pepa. Betty Kyallo mi kwako ni mateka. Yeah, yo.
Hiyo nyimbo nani amekuandikia?
Hiyo ngoma ni mimi nimeandika fresh, nimededicate to my love.
Mbona?
Yani Betty Kyallo anakuanga ameniua mbaya sana.
Kwao ni Kisumu, wewe mwenye umeambia ni nini?
Eh?
Ni demu wako wa Kisumu ama?
Betty Kyallo huyu mmoja mwenye mnamjua. Huo mmoja. Nimemdedicatea, hiyo ni special.
Mbona umemwimbia?
First, she's very smart, decent, hardworking. She's everything that a man would desire in a woman. Unanielewa? She's everything. Yani tu, yani sijui niseme nini. I can't describe it. Nikianza kudescribe, nita describe na vocabulary zingine zenye mpaka kesho. Unaona? She's just, yani she's everything.
Na mbona unampenda Betty na wasichana wamejaa Kenya?
Mi napenda Betty Kyallo because vile nimekuambia, she's smart, she's hardworking, she's decent, she's beautiful, she's everything, yani she's glowing, she's shining, she's mwah. Yes.
Na ukiangalia hapa KNT venye tuko hapa, wasichana ni wangapi? Ukiangalia tu hivi, ukiangalia tu angalia, unaona wasichana ni wangapi wako hapa na unakimbilia Betty.
Hapa wasichana ni wengi, huwezi fika level ya Betty Kyallo. Betty Kyallo she's ako level ingine, huwezi compare, unanielewa? Unajua Kondele people, we know how to choose, unaona? Mimi na choosing high grade. Unaona? Kuna middle grade, kuna low grade na kuna high grade. So mimi na choose high grade. Betty Kyallo ako high grade, unanielewa? Hao wengine bado ni watu wanang'ang'ana kufika hiyo level, but watafika tu wa nini, wanafaa tu wa look up to Betty Kyallo, unaona? Mimi si wadharau, si wa nini wote, but Betty Kyallo she's mwah, she's everything.
So hapa ndani hauna, hapa ndani hauoni msichana kabisa, hata hao wenye wamebeba beba hapa.
I love her. Ai, sioni bana. Mi naona tu Betty Kyallo. Naona tu Betty Kyallo hapa.
Hakuna wasichana hapa ndani, unaona wengine hawa wamejaa hapa, huoni kabisa yani.
No, sioni. Sioni. Mi nimetoka Kondele na nimekuja Nairobi na the only person ninaona kwa macho yangu sasa naona Betty Kyallo. Hata nyinyi mnajua hivyo. Naona Betty Kyallo.
Betty peke yake ndio una
Mwangalie.
Eh?
Kufuli hii.
nini inakuuma na nini?
Sana nashangaza, huyu ndo nani sasa huyu?
Anataka Betty.
Wewe ni shoga lakini anaona umetoboa toboa viji masikio huko.
Anataka
Wewe ni shoga wewe, unapeana nyuma pia wewe. Kama ndo unapewa.
inakuuma na nini?
Unapewa unapewa. Msanii, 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 msanii kitu gani?
Acha niwaambie.
Unaimba nini wewe?
Sijui niseme nini?
Hebu muimbie, ulikuwa unasema unataka amesema hapa Kenti hakuna wasichana.
Acha niseme ame eh? Unajua mimi hata sijui ametokea wapi. Ana interrupt interview. Na this interview is for this interview.
Kumbe hata kizungu unakijua? Unakijua for what? Ongea Kiswahili na hata ujifanya Kiingereza tusikie, sote ni Wakenya, ngozi nyeusi Kiswahili. Kizungu wache wazungu nawe. Ni nini?
Skiza, skiza. Interview ilikuwa special dedication to
Dedication to who?
Betty.
my beautiful wife to be Betty Kyallo.
You are beautiful. Huh?
Unanielewa?
Betty Kyallo atapenda mtu ambaye hana nywele hapa mbele, aka kama baba mzee.
She's the only one. At the end of the day it's all about hard work. Unaona mimi niko sure
Hadi gani ambapo ana
I'm able to bring something that anataka.
something.
Unaelewa? Because
Wewe mwenyewe umejibring hiyo something. Huh?
Johncena, I just feel uncomfortable with this interview. Sijui mbona.
Songa songa tu mbele.
Eh?
Aha, sawa mbele.
Acha kutoroka toroka.
Yeah?
Una hepa na umetoka.
Ambia wasichana basi,
Eh.
Huh?
ulikuwa unasema Betty Kyallo ya?
Tafuta wanawake kule mtaani, acha shida ukikimbia kimbishana kimbishana na watu ambao huwezani na wao, ndugu yangu.
Kyallo.
Si ati oh. Unajua kila msee kuna mtu mwenye anaangalia, si ndio? Mimi kwangu level yangu ni Betty Kyallo. Unanielewa?
Level yako.
Eh. Mimi na
Ukijiangalia unamweza Betty nani? Unamweza huyo Betty Kyallo ukijiangalia.
wewe uko sawa, lakini so siwezi sijasema wewe uko mbaya, uko sawa, you are good, but mimi na date mademu wenye wako level ingine, unaelewa, smart, hardworking, decent, brown skin, beautiful.
Wewe ni hard working. Wewe ni brown skin pia wewe.
So hapa Kenti hakuna madam beautiful kabisa. Umesema hakuna, hauoni.
Hapa naona, lakini ni wanajaribu, they are trying, wana try.
So bado.
Wana try, wana try, wana try.
Kwanza mimi hata ukiniangalia hivi mimi na yeye hatuendani, shapata. Mimi mwenyewe huyu nikimzalia sitamzalia watoto ambao ni vipara. Sasa afadhali yako na ni kipara kidogo. Nikimzalia sitakuwa wote hawana nywele lakini miaka 10 mtoto hana nywele ndio inaanza kutoka moja moja kama ya paka. Amwangalie.
Sawa, nimekubali, mimi nimekubali, lakini sikiza hivi.
Nisikiza nini wakati Betty Kyallo hatokutaka nakwambia eh?
Songa hapa mbele. Songa, so, tuma message kwa Betty.
Niulize mimi nikutafutie wanawake ambao mnaendana nao ambao wako yua nini? Yua ligi yako wako kunja wengi sana mtaani.
Mimi na hope itamfikia, unajua?
Unadhani Betty Kyallo ni mpumbavu ambaye atakubali kukuchukua wewe na umevaa nini vipuli vya kishoga shoga hapa ndani? Sasa unatiwa nyuma. Aha, unatiwa nyuma ndugu yangu.
Ama upewi nyuma.
Nimeshindwa kuongea.
Angalia.
Hebu ongea hizi vitu umeweka kwa masikio anasema hizo ndio zinakuuza.
Unajua like let me tell you, we Kondele, unajua Kondele people, unajua
Hiyo mado, huyu ni msanii.
Kondele people.
Huyu ni msanii.
we are
Kwa Kiingereza konde kongogo.
I'm a very peaceful man. Unanielewa?
Peaceful.
Haupendi kupigana.
Unanielewa? Nimekuja Nairobi but unajua like I don't want to cause fuego.
Sasa songa mbele bro, acha kutoroka. Unapenda kamera ama unaogopa?
Disaster, catastrophic. Me mimi unanifanya
Anakufanya unampenda. Eh?
Mimi ashaanza kulegea legea hapa na mimi ndo namshika.
Eh?
yes.
Akishikwa na BettyKylo atashusha kwenye nguo huyu. Siku zitakuwa baridi ndugu yangu. Sasa kwa mwoga mwoga, nimemshika.
Ambia Betty basi. Eh?
Sasa no, hey, wewe umeshinda kuongea.
Hello. BettyKylo utamweza kama mwanzo Mombasa umeshindwa wewe. Mwanzo Mombasa umeshindwa. Yaani ana angalia hata sijamguza ashaanza hivi.
Kuna wakati mwingine alikuwa anasema anapenda manzi wa Nairobi.
Kama akifanya hivyo utanini?
Tu ngoja.
Ah, njoo rudi hapa nawe njoo.
Acha niongee. Like I'm out of words.
Rudi hapa mbele nawe.
Eh?
Mbona unatoka?
Sina kitu ya kuongea.
Asha kwa mwoga.
Yani unajua eh?
Uko na namba yake nikupea namba ya huyo.
Huyu ni kile kama ashaanza hivi sasa atashusha kwenye longi. Mama, by the way, uko sawa? Hebu kama kuna hebu. Njoo nawe, mbona unatoroka?
Hebu mpeleke kwa Bidani akachague mademu juu kuna wamejaa.
Mbona huko akiangalia na shusha mbele na nyuma atashusha kote kote. Hebu tuone kama imesimama naye. Mbona unakuwa mwoga mwoga? Haya, simama si una nini? Mbona uko hivyo ni mwanaume? Kama unataka BettyKylo si upitie kwetu kwanza ama vipi?
Aya.
Pitia kwa trainer, sisi tunakutraining. Wewe ni mwana, unafunzwa jinsi ya kukaa na mwanamke.
Yeah.
Nitaona kama imefura ama kama iko nini.
Acha nini eh?
Ne?
Yeah, aki na feel decent, na feel unajua ananifanya nasikia joto, ananifanya nasikia
Hiyo sasa nataka kuona kama joto huko unajua na hiyo.
Asikia kizunguzungu.
kizunguzungu, nasikia vibaya.
Asikia kuanguka. Hakuna.
Unajua sijui niseme nini.
So tuseme tu hapa ndani hakuna mademu.
Hakuna mademu mimi mwenyewe ameshindwa na mimi hapa hivi, hata sijaenda kitandani ama sijaenda kokote. Yaani tumesimama hapa hapa ashaanza kufanya hivi.
Tuzime kamera.
Wazime kamera alafu nione kama imesimama. Mimi nione kama imesimika.
Ama mwambie arudi penye ametoka.
Hii interview tuende tuifanyie mahali pengine, mahali hakuna watu.
Mimi na wewe lakini eh?
So tuma message kwa Betty.
Nimeshindwa kutuma miss. Nimeshindwa.
Ah, bingwa Manzi wa Mombasa ndo bingwa hapa ndani eh?
Msaidie kutuma message kwa Betty.
BettyKylo eh? Wacha huyu nimtafutie kwanza mwanamke hapa nyuma. Azoee hizi mambo, azoee kushikwa shikwa vizuri, azoee kushikwa na kucha, azoee kudekezwa, eh? Azoee kunyonywa hadi zile nipple za wanaume.
Azoe kushika.
Aya, uzoee kushika hizi unacheza nazo. Yaani unacheza, yaani kichwa yako unaweka hapa ndani katikati. Hebu jaribu njoo. Njoo hapa ndani. Njoo, njoo jaribu. Unajua mimi namfunza.
Hey.
Mimi namfunza, mimi nakufunza hapana shukuru tu kwa kulipwa.
I ask you.
Ingia hapa, weka hapa kichwa.
Ati nijaribu.
Jaribu free of charge.
Nifanye hivi.
Free of charge. Unanilipa. Unajua mimi nisifanye, si utanilipa.
Nakulipa na nakufunza kukua kunina mwanamke wewe.
Oh.
Nakufunza ndio upate BettyKylo.
Oh, ni bure.
Anjo.
Wewe mimi namaliza interview bana.
Huyu mwache.
Nimalize.
Angalia.
Unatuma message jamani, nimalize.
Eh? Ati ni?
Atuma message kwa BettyKylo nikiwa hapa.
Oh, mimi nikisema nimeshindwa kuimba hadi imepotea kwa akili.
Imba drill moja kwanza.
Hiyo ngoma imepotea.
Yaani akiniangalia hivi ashapotea.
Hiyo ngoma
Alafu niambie kama BettyKylo atamfikia. Hawezi nawe. Kubali wanawake wale wa nini kidogo kidogo kwanza.
sa nipie time. Next time nitakuja nitaprove.
Sawa sawa, tuma message kwa Betty na wewe message kwake. Tuanze na Betty alafu tume message kwa huyu. Tumwambie sasa.
Mimi naweza sema like siwezi sema but niko na kitu special
Naweza sema siwezi sema.
nitakuambia next time kuhusu huyu. Something special siwezi ongea saa hii.
Sasa kwa Betty basi, songa mbele utume message kwa Betty.
Betty, hey! Acha niongee.
Hebu niondoke nimwache aongee. Mwanzo hapa nikiwa hataongea. Sasa ongea.
Acha niseme hivi.
Sema.
Betty Kyallo
Songa hapa.
Mimi nakupenda, usisikie story ya huyu sijui anaitwa Manzi, sijui nani Manzi wa Mombasa.
Wa Mombasa.
Wachana na huyu. Huyu mtu anataka kuharibu relationship yangu na wewe, na mimi already nimesha kukrashia. Mimi nimetoka Mkondele, nimekuja juu wewe ndo mtu nilikuwa nimeona kwa macho yangu, hata kwa ndoto yangu jana nikilala usiku nikipanda gari nilikuwa nakuona. Achana na hii story nyingine, usisikie, usinijaribu kuninia ati kufanya kitu yote ati juu ya nini. Mimi naweza kwambia tu ujue tu wewe ndo mtu napenda, hivyo tutosha.
Hivyo tutosha, sio?
Yeah.
So sawa, tumesikia.
Yeah.
Haya.
Yo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, au sio? Subscribe kwa hii channel Johncena Silver TV hapo na subscribe kama kawa kama kalambwanda kama dawa.